Myco Car GPS ni kampuni ambayo inajihusisha na ufungaji wa vifaa vya GPS kwenye vyombo vya moto mbalimbali kama magari, pikipiki na bajaji. Na hiki ni chombo maalum kwa ajili ya usalama wa kulinda kifaa chako cha moto, kama ni pikipiki, kama unamiliki pikipiki au unamiliki bajaji ama gari lako, kwa sababu hii GPS ambayo wao wanakufungia ina uwezo wa kukuelekeza na kukupa taarifa kwamba gari lako ama chombo chako cha moto sasa hivi kipo sehemu gani na kipo kwenye mwendo gani, kama kuna mtu umemkabidhi labda anakiendesha, amekuazima rafiki yako na nini, na kinakuelekeza popote pale ambapo atakuwa anaelekea. Kama ametoka nyumbani anakuambia anaelekea Kijitonyama ama anaelekea Kariakoo, lakini akaelekea Posta, basi moja kwa moja itakwambia bana, huyu jamaa yupo Posta kwa muda huu. Na kama gari lako kuna sehemu amelipaki, basi itakuonyesha kwamba amelipaki bado linawaka ama limezima, unajua. Sasa hii ni moja kati ya vitu vizuri ambavyo sisi kama EMTV tumeona tukusogezee kupitia hapa EMTV. Tupo na Michael mwenyewe kutokea Myco Car GPS, ambapo atatuelezea kuhusiana na jinsi ambavyo wao wanafanya kazi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda zaidi ni kwamba hizi GPS ambazo wao wanafunga zina uwezo pia wa kukuelekeza ama kukupa taarifa kama ni mke wako kachukua gari lako bana, kama kakuaga anaelekea sehemu nyingine, basi ile sehemu ambapo anaelekea inatoa location. Ni kama Google Map. Hizi GPS zinafanya kazi kama Google Map, inakuelekeza kabisa sehemu zote ambazo huyo mtu ameelekea. Kwa hiyo kama ametoka nyumbani kakwambia anaenda kanisani, alafu akaelekea sehemu nyingine, au alikwambia anaelekea msikitini lakini akaelekea sehemu nyingine, basi ile itakwambia kabisa kwamba huyu mtu kaelekea hoteli fulani na yupo kwenye hoteli fulani, kwa sababu inasoma location. Na kama kaelekea guest pia itakupa taarifa. Hilo ndo zuri zaidi ambalo watu wengi tunapaswa kumpigia makofi Myco Car GPS kwa hiki ambacho amekuja nacho. So tupo naye hapa kwenye stori zetu leo kupitia EMTV, na atatujuza mengi kuhusiana na vile ambavyo wao wanafanya kazi na hizi GPS ambavyo zinafanya kazi, gharama pia, yote tutafahamu leo kupitia hapa EMTV. Mpaka sasa hivi una uwezo kawa na idadi ya wateja ambao umeshawafungia toka mlipoanza?
Ya, wateja ni wengi, wanaweza wakazidi hata zaidi ya 50 na kuendelea.
Okay.
Ndio.
Lakini ile huwa haidukuliwi?
Haiwezi kudukuliwa kwa sababu una uwezo wa kuimiliki mwenyewe na unapewa wewe mwenyewe ambaye ni mtumiaji wa kile chombo, wewe mwenyewe ndio uamue kutoa taarifa zako, kwa sababu tutaingiza taarifa zako zote pamoja na email yako ambayo ina password yako pamoja na jina lako ambalo ni wewe, na utaweka password ambayo unahitaji.
Okay. Okay. Kwa hiyo ile ni kwa ajili ya usalama wa gari lako ama pikipiki yako ama bajaji yako.
Ndio.
Okay, na kwa hiyo ikitokea labda mimi nimenunua gari alafu nikampa mtu akawa anaendesha labda au rafiki yangu tu akawa analitumia. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kujua gari langu sasa hivi liko sehemu gani, limepaki au liko barabarani linasonga mbele.
Ndio. Katika ile application ambayo tunayokukabidhi inakuwa inaorodhesha vitu vyote vile.
Okay.
Ina uwezo wa kukuambia sasa hivi gari iko on lakini haitembei.
Okay.
Iko on lakini inatembea na ina move katika speed ngapi na kilomita inakuandikia inayotembea.
Okay. Na ikivuka nje ya mkoa pia?
Na pia una uwezo pia kuwekea fence isivuke nje ya sehemu unayohitaji.
Ndio. Yaani okay, sawa. Hapo sasa ndo utueleweshe kidogo. Yaani unaiwekea kwamba isivuke ndani, isivuke mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa. Mkoa wa Dar es Salaam.
Akivuka ina.
Kuna mambo mawili pale. Inawezekano ikavuka ikaamua kuzima au ikakutumia wewe ujumbe wa kukujulisha sasa hivi imevuka sehemu fulani inaenda sehemu fulani.
Okay.
Kutokana na wewe mwenyewe kwenye setting utakavyokuwa umeseti, nahitaji ikivuka izime, nahitaji ikivuka inipe taarifa.
Kwa hiyo ikivuka ikizima, akirudi
Akirudi tu eneo ambalo unatakiwa itawaka, lakini kwako pia itakupa ujumbe kwenye simu au kompyuta kukujulisha kwamba chombo kimevuka sehemu uliko target.
inawaka tena. Okay.
Ndio.
Sawa. Na pengine wateja wenu wakubwa hasa ni wapi ambao mnawahudumia?
Okay, wateja wetu wakubwa tunaowahudumia ni wamiliki hasa wa vyombo, magari ya mizigo, magari ya biashara kama hizi biashara za ubebaji wa abiria na hata watu binafsi pia huwa tunawatumia kufungia kwa sababu ya kusaidia kujua anapokuwa labda hayupo au gari inapokuwa imetolewa, sababu gari inaweza ikawa imeenda sehemu Yeye akawa na shughuli nyingine hawezi kuchunga gari yake, lakini aliko ana uwezo wa kuifuatilia.
Ndio. Ndio.
Kama inatakiwa ipaki saa 2, itapaki saa 2. Sababu madereva wana mchezo mmoja wa kudouble route. Inawezekana gari ikaisha saa 2 usiku kazi, akamkabidhi mwenzake akaendeleza usiku kucha.
Ndio.
Kwa hiyo pale tajiri pale anakuwa haelewi ile jambo.
Ndio.
Hiyo inakuwa ni hasara kwa tajiri. Lakini faida nyingine ambayo ni kwamba muda wowote unapokuwepo na chombo chako upo nacho. Hata kama upo nje ya nchi na chombo chako upo nacho.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokea labda kuna muda ambao unaweza kuna GPS ina uwezo wa kuiseti kwamba gari langu lisiwe linatembea ikifika usiku saa ngapi, yaani liwe linatembea kwa masaa kadhaa, kwamba ikifika saa 6 za usiku hapana lisitembee. Ina uwezo huo?
Hapana, uwezo huo haina, ila ina uwezo wa kukupa taarifa pale chombo kitakapowashwa.
Okay.
Chombo kitakapowashwa kina uwezo wa kukupa taarifa kwamba sasa hivi chombo kimewashwa.
Kimewashwa.
Ndio.
Na kuna aina ngapi za GPS?
Kuna aina nyingi sana za GPS, lakini hizi GPS zimetengenezwa kwa mfumo mwingi ambao unaofanana, ila sasa application inayoziongoza ndio ziko tofauti. Na wengi sana ambao wanafunga hizi GPS wanakuwa wanatoa zile gharama za service charge za mwezi. Hiyo kwetu sisi tulikaa tukaangalia tukaona ni changamoto sana kubwa kwa wateja.
Ndio.
Mteja anaponunua gari, anaponunua chombo, anatakiwa akishafunga aishi yeye kama yeye na chombo chake.
Ndio.
Sio tena kufuata kila mwezi tunaomba tunaomba tunaomba. Ile inakuwa ni kama kifungo.
Ndio.
Tunachomfungia mteja, tunamfungia, tunamkabidhi na application, hata tumia bando wala hata tumia gharama nyingine yote ya mwezi wala mwaka. Yeye atakuwa anatumia tu free. Kwa hiyo hata akiamua kubadilisha password yeye atatumia yeye kama yeye.
Na akishafunga GPS manake kuna cost zozote ambazo anakuwa analipia labda kwa mwezi au kwa mwaka?
Hakuna cost yoyote ambayo atakao analipia na anakuwa ameinunua.
Kwa hiyo anakuwa ameinunua.
Kwa hiyo atakuwa anatumia tu free.
Okay.
Free ambayo ni kuna mwingine anaweza kusema hii free ya huyu inaweza ikasababisha kila mwezi tukaweka bando la gharama.
Ndio.
Hakuna bando inayotumika. Yaani unatumia tu ni free.
Inakuwa ni bure kabisa. Okay.
Ndio.
Na katika zote GPS ambazo unazifahamu, ipi ambayo ni bora zaidi?
GPS zipo nyingi ambazo ni bora, ila ubora unakuja kutokana na zile application. Kwa sababu kuna ambayo unaweza kuifunga kwa kutumia application hii ikawa haina uwezo wa kufanya kazi vizuri, ikawa inarusha muda, haiendani na muda, lakini hiyo hiyo ukaifunga kwa kutumia application nyingine ikawa iko vizuri kutokana na zile server zinazokuwa kwenye satellite.
Ndio. Na kwenye swala la ubora wa GPS, kitu gani ambacho kwenye usalama, of course sio bora, kwenye usalama kwamba ikitokea labda imeloana kwenye maji au labda sehemu ambapo umeifunga, labda mwenye gari amepata labda kama umeifunga, of course tu labda ikitokea imeloana na maji haiwezi kupata tatizo lolote.
Sawa, katika hizi GPS ziko za aina 2, 3 ama 4. Kuna ambazo ziko special kwa ajili ya ikiingia maji haina madhara kwa sababu yenyewe haitapitisha maji. Na kuna ambazo zipo ambazo zenyewe zikiingia maji zinaweza zikawa na madhara, lakini si yale maji ambayo yanakuwa ni mengi ya kutisha.
Okay.
Sawa, maji yakiingia machache inakuwa haina shida, kwa sababu pia itafungwa sehemu ambako maji haiwezi kufikia. Na of course vitu vyote kwenye magari vikipata maji huwa vinapata madhara. Lakini yenyewe tutaifunga sehemu ambako maji hayawezi kufikia kutokana na mteja tunavyomuuliza anachohitaji.
Okay.
Sawa.
Na nyie mnafunga GPS kwenye aina baadhi za magari ama magari yoyote yale?
Ni magari yoyote, kwa sababu sisi ni mafundi umeme wa magari, tunafahamu umeme wa magari. Kwa hiyo kwa gari aina yoyote tunafahamu mfumo mzima wa umeme wa gari, unapitaje, unaendaje. Kwa hiyo ile sisi haitupi sana shida, kwa sababu tunafahamu kwa gari hii umeme wake mzuri unapatikana hapa, na tukifunga sehemu hii pia watu hawawezi kufikia, kwa sababu hakuna kitu kinachosababisha fundi aweze kufikia ile sehemu, kwa sababu hakuna spare wala hakuna chochote cha kumsababisha fundi akafika.
Na GPS anaweza kawa ni mlinzi wa gari lako kuibiwa.
Ndio, GPS inaweza kuwa ni mlinzi wa gari yako kuibiwa. Kwa GPS ambazo tunazo sasa hivi ni GPS ambayo inafanya kazi kwa, kuna kitu kinaitwa shock sensor. Yaani inapoguswa bodi yenyewe inakurudishia taarifa kwa kutumia message ya haraka kwamba gari Imeguswa, kama inavyofanya kazi alarm.
Ndio.
Kwa hiyo GPS inaweza kama imetulia, hata kama gari umeipaki sehemu ikakwanguliwa, labda ikaguswa, huku itakuletea taarifa kwamba GPS gari imeguswa.
Okay, inatoa taarifa kwa huku ndani, huku nyumbani.
Inatoa taarifa, inatoa ujumbe kwa wale wenye application ile ambayo wanaiongoza ile.
Na ile application ina uwezo wa kutumia watu wangapi?
Ile application ina uwezo wa kutumia zaidi watu 6 na kuendelea.
Wote wakawa wanafuatilia.
Wote wakawa wanafuatilia.
Okay, kwa hiyo maana yake kuna kama gari lako umelifunga GPS, una uwezo wa kuliacha nje tu popote pale ukapaki na ukawa upo ndani unafuatilia, unaangalia usalama.
Unaweza ukapaki popote na ukafuatilia kwa kupitia ile simu yako au kompyuta, kwa sababu pale itakapoguswa itakuletea taarifa kwamba kuwa attention kwamba kuna kitu kinataka kutokea. Kwa hiyo ukiingia kwenye application utaona je, gari imewashwa, inasogea au gari inafanywaje, kwa sababu ile inakuamsha.
Okay. Na hizi kesi za kuibiwa magari ambayo tayari yana mfumo wa GPS, hizi kesi mara nyingi zinakuwaga na sababu, yani zinakuwaga kwenye mfumo gani? Unakuta gari limefungwa GPS lakini bado linaibiwa. Wale wezi wanakuwaga na uelewa zaidi wa kufika kwenye gari kwanza wanaondoa ile GPS alafu ndo wanafanya vya kwao, au inakuwaga ni wako kwenye nani gani?
Yaani kuna, ndio maana nasema kuna GPS za aina nyingi ambazo mtu anaweza akatumia. Kwa unaweza kukuta mtu analalamika kwa sababu ya aina ya GPS aliyotumia. Kuna GPS ambayo saa 2 asubuhi umewasha gari mpaka saa 3 saa 4 ndio inaanza kukupa taarifa. Yaani iko slow kuletea zile taarifa.
Okay.
Kwa hiyo kama gari iko nje inachukuliwa kwa ile muda wa nusu saa au masaa mawili, gari ina uwezo wa kufika mbali sana. Lakini kwa hizi ambazo tunazofunga, itakapoguswa itakutumia ujumbe kwamba kaa tayari, kuna kitu kinataka kuendelea. Kwa hiyo hapo namaanisha mtu labda anafungua mlango kabla hajaendelea na chochote, ushapewa taarifa.
Ndio.
Sasa itakapowashwa tayari utakuwa umeshajua.
Okay. Na mfano labda kama pikipiki ikitokea imeibiwa, na unajua matukio mengi ya kuibiwa kwa pikipiki, ndio tulikuwa tunazungumza hapo off mic kwamba matukio mengi ya kuibiwa kwa pikipiki ni matukio mengi ya kuibiwa vyombo vya moto ni matukio ya kuibiwa kwa pikipiki na sio magari. Magari ni mara chache sana. Sasa hawa wenye pikipiki ikitokea imeibiwa alafu imefungwa GPS na wale wezi wakaweza kutoa kabisa ile GPS, maana yake kunakuwa na mfumo ambao unakuwa umetumika huko nyuma, labda kuna watu wa karibu ambao watakuwa wamemzunguka mmiliki wa pikipiki, ama inakuwa ipo kwenye mfumo gani?
Ndio maana sisi tunapokuwa tunamfungia mteja tunamuuliza maswali kwamba hii ni security, na kama tunafanya hii security upo tayari kuangalia tunapoiweka?
Ndio.
Akisema mimi ndo mwenye chombo niwekeeni, mimi nataka nione. Yeye ndo amefungiwa na anaenda kuwapa wenzake, mimi pikipiki yangu imefungwa GPS, kwa hiyo haiwezi kuibiwa. Kwa hiyo wale wale wanaokaa nao ndo wanaowazunguka, wanafanya ule michezo ambao wanaenda kuchukua pikipiki ile, chukueni pikipiki lakini ina GPS. Kwa hiyo lazima itolewe hata kama imewekwa hivyo, sababu wewe mwenyewe ulishaonyesha.
Ndio.
Lakini ukikaa kimya na imefungwa, itakusaidia sana kwa uharaka kuipata pikipiki endapo pale itakapoibiwa.
Okay. So GPS inafungwa na haionekani.
Ndio GPS inafungwa na haionekani kwa sababu kuna maumbile tofauti ya GPS.
Okay.
Kuna kila aina ya umbile la GPS, kuna ndogo. Na hii tunaenda mpaka kwenye, sasa hivi tunataka tuingie mpaka kwenye kufunga kwenye TV za majumbani na laptop na nini. Kwa hiyo kuna GPS zina umbo madogo sana ambayo unaweza kuiweka sehemu isiyodhaniwa na ikakupa taarifa.
Okay. Na pengine watu wanashindwa kufunga hizo kwa sababu ya gharama. Gharama zake ni kubwa sana.
Wengi wa mfumo wale ambao walioanza mwanzoni tayari wanauoga kwa sababu ya zile gharama, wanaona gharama ni kubwa sana, lakini kwa sababu sisi tunashughulika na swala zima la magari, changamoto hizi tuliiona na tukaona sisi tufunge kwa hizi gharama zetu ambazo ni rahisi kwa mtu ambaye anaweza yoyote akaweza kuimudu.
Yeah, unajua sisi bwana unaweza kuwa na gari la milioni 5 lakini kuta GPS kufunga labda ni kama 500,000, lakini unaona kama unaona gharama kubwa, yaani bora uibiwe gari la milioni 5 kuliko GPS.
Kaona ni gharama kubwa sana. Gharama kubwa sana. Kwa sasa hivi sisi tunafanya kwa 240,000.
Okay.
Lakini pia hizi bei inaweza ikashuka ama ikapanda kutokana na kipindi ambacho mteja ataweza kufika katika ofisi yetu, lakini haiwezi kuzidi sana wala haiwezi kupungua sana.
Atakuja. Okay.